Kayambo Tole. Hiyo ndio jina sasa ambayo ni mpya hapa Kayole na ndio Sheng ya sasa. Unajua si tulikuanga na Sheng yetu, so hiyo Sheng yenyu ni yenyu, kwa hivyo hatuwezi chukulia ati ni Sheng mbaya because hata si tulikuanga na Sheng yetu, lakini yetu ilipita. Sasa ile imebaki ni ya Kayambo Tole.
Kayambo.
So tunawakaribisha Kayambo Tole. Mi naitwa Pastor Steve. Hawa ni vijana ambao nimekuwa nikihubiria, vijana ambao nimekuwa nikireach out, na ni vijana wa kanisa hili na wako katika program zetu za youth, na pamoja tuna change Kayole, tuna reach out wale vijana hasa wako kwa drugs, wako kwa crime, wako kwa pombe because hawa vijana wote wengine walikuwa kwa drugs, wengine walikuwa kwa crime and pamoja tumeamua ya kwamba hakuna kijana atakufa premature death na hakuna kijana atakufa na drugs ama akufe na risasi, and that's why tuko hapa ili tuweze kuencourage hao vijana ambao mko hapo nje, ambao mnatusikiza, ambaye mko kwa hizi vitu, tuwaambie kwanza kabla hatujaanza. So, lazima muunderstand vijana hapo nje ya kwamba alcohol is not the and drugs is not the and crime is not the Na hao vijana ambao unaona hapa walikuwa kwa crime na wakasema is not the way na wakareform, wakasema drugs is not the way na wakareform.
Way. Way. Way.
So if Mungu anaweza wabadilisha, hata we anaweza kubadilisha in Jesus name. Amen. If Mungu anaweza nibadilisha, do you know even my story, pia mi nilikuwa kwa crime, and if Mungu anaweza nibadilisha, hata wewe anaweza fanya nini? Anaweza kubadilisha. So kwa hivyo tutakuwa na talk show hapa, tutaweza kuongea na haya mazungumzo yote tunaongea hapa ni kuku encourage we kijana ambao uko hapo nje ya kwamba unaweza change na unaweza kuwa role model katika hiyo community ambao uko. Unaweza acha pombe, unaweza acha crime, unaweza acha drugs na uwe barua nzuri ambayo inasomeka pale, na pia uwe una empower your own generation because youth lazima to understand sisi ndio answer ya generation yetu.
Next
So generation yetu ikipotelea, nani wataulizwa?
Sisi.
Nyinyi ndio mtaulizwa. So nyinyi ndio mtawaambia drugs si poa, nyinyi ndio mtawaambia crime si poa. Juu sasa unajua kijana akishare na kijana ni rahisi sana wa communicate, and that's why tuko hapa ndio muweze kucommunicate na vijana na waweze kupona pale nje. Amen. Amen. So tunawakaribisha kwa hii talk show. Jisikieni mmefurahishwa. Karibuni kwa hii ministry tunajiita Faith Rescue Network Ministry. Kazi yetu ni kurescue souls, kurescue wale wako kwa drugs, kurescue wale wako kwa crime na kuwaambia kuna future ingine mpya na kuna maisha mengine mapya. So niko na Maisana hapa. Maisana, habari yako?
Nzuri sana. Yes.
Si ujiintroduce kwanza, uambie vijana wewe ni wa mtaa gani, jina lako ni nani?
Yes, habari zenyu vijana. Mi naitwa Tony ama unaweza niita Clinton na mi mtaa wangu ni hapo Kianda.
Yes, Tony. Yes. Kianda.
Hapo tu Riverside.
Na unajua kuna wasee labda wajui Kianda iko wapi. Kianda iko wapi?
Kianda siko hapa tu Kayole huko karibu na Muto tu.
Yes. Kwa hivyo tuseme Kianda iko Kayole.
Downtown.
Kianda iko Kayole. So before ukuje kwangu, by the way, ulikuwa kwa life gani?
Before nikuje kwa hii kanisa nilikuwa na life ingine tough.
Yes. Yes.
Tuseme kama mi nilikuwa na undergo natumia drugs hivi na saa juu ninatumia drugs na siko kazi, unacheki.
Aha. Yeah.
So ndio upate hiyo do, yani kuna venye unaweza kuta bado umejituma kwa crime kama una kazi ama hizo drugs ndio yani upate
Na by the way vijana ndio niwaingize kwa hii story anaposhare.
ndakuambiaje.
Ni nini nafanyanga kijana anaingia kwa drugs?
Idleness, kukuwa idle.
Idle. So idle inafanya unaingia kwa crime. So that is to say ya kwamba vile Bible inasema an idle minded is a workshop of devil.
The devil.
Kwa hivyo drugs inakupush kuingia kwa, yani idleness inakupush kuingia kwa drugs.
Kwa drugs.
So my question ni hii before turudi kwa my son.
So hiyo ni kusema, na wale je wako kwa job na wanaingia kwa drugs, ni nini inawafanya waingie kwa drugs?
Hiyo ni stress.
Yeah?
Inaweza kuwa ni stress.
Stress.
Yeah, inaweza kuwa ni stress unakuta
Ama influence ya company.
Ama in company.
Yeah.
Kwa hivyo ni kusema unaweza kuwa na job na uinfluensiwe na company mbaya, so ujikute kwa drugs.
Yeah.
Tunasema hivyo juu kuna kijana pale nje, huyo shida yake si idleness, ako job lakini ako deep kwa drugs, na tunahitaji tumsaidie. So kama influence ndio imemfanya ingie kwa drugs, so tunamshauri change company, si ndio?
Mm.
So that aachane na drugs because influence. Na kuna mwingine nimesikia amesema nini ingine inaweza fanya ingie kwa drugs? Stress. Okay, kwa hivyo ukiwa kijana pia unaweza kuwa na stress.
Mm.
Sana sana zinatokana na nini sasa?
Sana sana labda umekuwa wazazi, wewe ni orphan.
Oh, family.
Yeah.
Na labda wewe sasa ndio ni kama breadwinner ya family.
Ah.
So hiyo stress inakustress.
Mm.
Okay. Na by the way, for your information, wengi hapa hivi mmejilelea kwa dark side.
Yeah.
Mm.
Wangapi wako kwa dark side ama umejilelea kwa dark side? Okay. By the way, life ya dark side iko aje? Pia ina
Ni tough sana. Ni tough.
Changamoto.
ni challenge.
Iko na challenges, yeah.
Tough sana.
Ni challenge.
Iko na challenges.
Unaona saa zingine aibu, maybe umedunga huko, umedunga magwanda, kuna aibu. So hiyo aibu si unapata lazima ucheze kama wewe, yani ukuwe tu mavitu. Juu usipokuwa mavitu hutafanya
Na by the way, kuna kijana ako pale nje, labda ako kwa dark side na anataka kutoka, mnaweza muadvise aje?
Tunaweza muadvise, mi kama mimi naweza sema Jesus is the only way, cause vitu amenifanyia kama mimi ni mingi sana, na nimeshukuru sana kwa mwenye alinionyesha huku hadi ameniwezesha nikapatana na watu wengi, nikakuja nikapata bado kuna maboi kama mimi hapa ambao pia wanasikio praise ya God.
Yes. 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 Aha. Yes. Aha. Yes. Bas.
Na mi ningependa sana, yani usiogope, usikuwe ashamed kwa kuhubiri injili ya Mungu ama kuleta watu wengine ambao unaweza wasaidia.
Kwa gospel.
Kiumimi, mi sikuwa naendanga kanisa, mimi sikuwa naendanga kanisa hata kidogo. Nimekuja huku nikapata marafiki zangu wengine wenye tumelelewa nao huko kwa dumping, nikakuja nikawapata hapa na yenyewe nikaona yenyewe huu Mungu ni Mungu mwenye anafaa kuabudiwa, kwa sababu kama vijana kama size yangu, rika yangu, wale wengine ni wakubwa kunishinda, wanaweza kaa wao wenyewe wanaweza kuja kuomba, mimi ni nani?
Aha, your brothers hapa. Na wa change.
Mimi ni nani nisichange? Sasa mi ningependa kusema wao wasee wa seek tu God tu, wa seek tu face ya Mungu, na wenyewe ukiseek tu face ya Mungu utabarikiwa.
The face of God.
Hiyo
Na by the way, there is a point hapa. Umesikia vile amesema amekuja amepatana na marafiki, and because of that imemu encourage na kumtia nguvu. So I think labda mtu akiwa na akitoka labda kwa dark side and then akuja apate new friends, watu wamechange, wame overcome, pia yeye maisha yake inamsaidia, si ndio? Sasa turudi kwako.
Sema nisikie.
I hope kuna mtu tunasaidia hapo nje, kuna kijana pale nje tunasaidia, so tuendelee.
Sema nisikie.
So ukakam church.
After nilikuwa na challenges before nikam church, kama hizo kutumia mihadarati ndio upate saiki ya kufanya hizo wera kama garbage collection hivi.
Yes.
Na pia utakuta umeenda hiyo garbage collection na tuseme do haijatosha, labda tuseme umepata ya kiroma lakini hujapata ya kucloth hivi ama ya kulipa rent. So unakuta vitu kaa hizo ndio zinakusukuma uende kwa crime. Lakini sasa si unaona uso wa Bwana ndio inafanya kazi, si ati nini.
Amen.
So kama ni kuadvise hao wenye wako dump site, mi naweza yeah.
Yes. Before we advise, the teachings hapa church zimekusaidia?
Ah, zimenisaidia sana. Yeah.
Zimekusaidiaje hasa?
Zimenisaidia, zimenipatia spirit ya discernment.
Yes.
Naweza jua As in, nikikuwa na company yangu naweza tell kama niko na good company ama bad company. Bado nimejua hizi ma fruits na gifts za Holy Spirit.
Wow.
So naweza tu discern yani.
Okay. That's good. So we thank God for you. Tunashukuru Mungu vile amekusaidia. And one of the things nakupenda pia wewe ni una care about your generation.
Nashukuru.
And there are so many young men pia ume reach out na kuwaleta church. So ukiwaleta wanakuambiangaje? Wana receive kitu kwa hizo teachings za Saturday na za Friday, because I think those they are our class mahali tuna learn sana, si ndio?
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Okay. Sawa. So wacha tuangalie sasa about kijana ako kwa crime.
Mhm.
Mnawezaje advise kijana ako kwa crime? Hasa mtu ashaikuwa kwa crime hapa, unawezaje advise kijana ako kwa crime? Unaweza mwambiaje?
Mi kiumimi naweza sema hiyo life ya crime si life nzuri, cause pia sisi tulianza wengi, tulikuanga tunajiitanga the 18 brothers, lakini among the 18 brothers tulibaki wasee wanne ambao pia watatu nang'ang'ana kukuja nao hapa church wakuwe born again.
Yes. Wow. So I thank God, hiyo ni past, hiyo iliisha. Sasa you are a new creature, wewe ni mse umechange, wewe ni mse role model nzuri, watu wengi wanakuiga, wanasema unaweza acha crime. But huzuni ni ya kwamba unaona umepoteza so many of your friends. Sasa ndio nataka uadvise kijana hapa nje, umwambie overcome crime, aachane na crime, ndio pia asikufe kama vile your friends walikufa.
Yeah, mi ningependa kusema yenyewe drugs is not the way, crime is not the way, only Jesus is the way.
Yes.
Ukiamua kumtumikia we peke yako yenyewe ndo utajua ni nini matunda gani atakupatia yeye, kwa sababu hadi yenyewe ametuambia seek the kingdom of God first and the other things will come.
Yes. And the other things. Amen.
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 Hapo panahitaji makofi hapo. Another person ambaye amekuwa kwa crime na labda unataka tu ku encourage your brother ambaye ako kwa crime the way anaweza overcome crime, please unaweza comment something. Yani ako na something unaweza comment.
Kitu naweza sema,
Yes.
kukuwa kwa crime hai help.
Yes.
Juu hata ile mimi nimekuwa kwa crime, mimi nimekuwa Gaza, mimi ndo wale wenye tulikuwa tunasundanga hadi hizo mabunduki zao, na nimepoteza a lot of people from after day
Yes. Ehe. Yes. So ulikuwa Gaza, ulikuwa kwa crime.
kwa crime.
Aha.
Nimefanya hadi bado hiyo story ya dumping nimekuwa bado huko, vitu zote nimefanya sijaiona, yani hakuna profit unaweza make from there.
Yes. Yes.
Na God ni yani God amenipenda yani, na penye ameniweka mpaka mahali nimefika.
That's right.
Mi hata ndo nikuja hii church ni mzae tu nilikutana, si kutana na youth, kutana tu na mzae somewhere, na ilikuwa on Sunday, ilikuwa tu ni asubuhi tu, nimetoka kupraise kutoka kejani, nimeenda tu kusimama tu mahali hivi, mzae mzangu ameniambia, "Unaenda wapi?"
Yes. Amen.
Nimetoka tu nimekladi au nioneshanga jana, "Unaenda wapi?" Nikamwambia mimi nimetoka tu zangu, niko tu area zangu. Nikamuuliza, "Na wewe unaenda wapi?" Akaniambia kuna church naendanga hapa chini.
Yes.
Hii church inaitwa ya Pastor Steve. No, kuna kitu mzuri unaweza get it from that church.
Yes.
At that day nikafuata ngoo mzae. At the time hata nilikuja sijaji represent kama mgeni. No, kulingana na venye niliona ile, yani ile iko hapo na ile upendo iko pale, nilijifeel yani as one of that family.
Ile love. Yes.
Ile kitu naweza ambia yule kijana ako mtaani,
Na by the way, kabla uambie kijana, so love inaweza badilisha, si ndio?
Hapo inaweza badilisha zaidi.
Kwa hivyo the instrument ile kubwa ya kubadilisha mtu wako kwa crime, kwa drugs, kwa pombe ni
Upendo, love
Love.
love, si ndio?
kweli.
Okay, sawa, advice.
So kijana kwa mtaani, ile kitu naweza mwambia ni change na kuingia kwa Christ, kwa sababu yeye ndio way.
Amen.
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 God bless you. Amen. My son, nimeona uko na comment unataka kusaidia kijana ako pale nje kwa crime, unaweza mwambiaje?
Mimi naweza sema
Yes.
Hii shughuli inaweza kuja, mimi nasema kwa jeshi ndio nilikuwa mtoto. Wale wasanii tunatembea nao walikuwa mtu wa Sawa, na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Mimi nimepiga shughuli miaka kama hivi.
Mm-hmm.
Ndio miaka kongori hadi nilituma niende kusunda yake.
Yes. Sauti inaweza enda juu kidogo tukusikie.
Nimesunda kama miaka 4 hivi.
Mm.
Jina yangu Sakuri.
Mm.
Lakini wale wasanii tumekuwa na wao, wengine wamekuwa kichwa.
Yes.
Ndio zile vitu tulikuwa tunafanya. Mzee mmoja hata anamjua vizuri.
Mm.
Huko ulikuwa kwa hapa.
Mm. Ubo unamjua vizuri?
Nakwambia kuna nimeona.
Ah, okay. Okay. Kwa hivyo unaona change kubwa sana kwake hata kama ulikuwa hiyo area. Okay.
Hizi vitu nimefanya, lakini hakuna kenye nimeona, hakuna faida nimeona.
Mm.
Sasa ule youth man ako pale nje, mimi namwambia tu strong, strong for Jesus.
Yes.
Zote crime haidai.
Amen. Amen. Wow, that's good. Very powerful. Okay, another person ambaye labda ana kitu anaweza add ku encourage kijana ako kwa crime, because we have so many young people outside there wako kwa crime na labda tunaweza wa encourage kukuja kwa Christ. Kuna mtu ako na bonga tu, bonga, na mkibonga mnaweka sauti juu kidogo.
Mwenyewe pia mi nilikuwa kwa crime,
Mm.
nilikuwa na jipinupinu, nilikuwa jeshi ya kujipini.
Mm. Mm-hmm.
Nikapata time napata sijui ni nini inaniingia kwa akili, inanionyesha tu kila kitu ni kuchai, mtu akikuletea ujinga ati ni kumbaki.
Mm. Mm.
Lakini ikifika point nikicheki mamori wangu wote mimi wamezama, wengine sijui waliendaga wapi.
Mm. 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 Mm.
Nenyewe mi ikafika pali na kama hizo choche nilikuwa niko na tresiwa, kabaki nimerudi huku Kianda.
Mm. Mm-hmm.
Kuja Kianda yenyewe ikabidi nimepatana na Tony hapa, akanipeleka na rada ya hii church ya Pastor Steve, na Pastor Steve akatusaidia pale ameweza.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Yenyewe si tunashukuru. Na yenyewe mi pale naambia youth dem hapo nje, yenyewe shikilia tu Mungu na Yesu wako.
Mm. Mm. Amen.
Krima idai.
Amen.
Amen. And I think nda stick kwa hiyo point yake. So the teaching ambayo nimekuwa nikiwapa zimekuwa zikiwasaidia sana sana, eh?
Sana.
Okay, asante sana. So tuna encourage kijana ambaye ako hapo nje kwa crime ya kwamba crime is not the way. Please achana na crime. And also pia kama ni mtu wako Nairobi na labda hauna place unaweza kuja uwe mentored, usaidiwe how you can overcome crime, tuna kuinvite kwa hii church ya Faith Rescue Network Ministry, na ukikuja tutaweza kukusaidia how you can overcome your life and how unaweza kuwa a role model kwa mtaa yenyu, na pia how you can serve Christ ama unaweza serve Yesu. Kwa hivyo si tunawakaribisha si tuko hapa juu ya vijana wetu, either wako hata kama wako nje ya Kayambo Tole, hata kama wako nje ya Oyole, bado hata kama wako Komarock wakuje, ama Kariobangi ama Dandora, so tunawa invite.
Sana.
So hapa tuko na vijana wako na roho safi, vijana wazuri, vijana caring. So please, yes.
Tunapenda wageni. Tunapenda
Hebu rudia hiyo na nguvu.
Tunapenda wageni.
Yes, na tunapenda wageni, so tunawakaribisha sana. Pia kuna kijana mwingine pale nje, naye pombe ndio imemlemea, na unajua sasa kuko na pombe inaitwa chamu, na pia kuna ingine inaitwaje?
Yeah.
Yes, na kuna vijana wengi sana hata wamefika place hawajielewi juu ya hii pombe, hata wengine wamezeeka. Naangalia huyu mzee unaona amezeeka, lakini si mzee, amezeeshwa na hizi pombe za chang'aa. And many young people ni kama wameingilia chang'aa sasa. Na I know some of you pia mlikuwa kwa cham. Tunaweza encourage aje kijana ako kwa cham, hawa anaweza overcome? Kwanza yule alikuwa kwa chang'aa. Yes. Karibia hapa hivi. Unaweza encourage aje yule kijana alikuwa kwa chang'aa?
Mimi nasema hivi, mi pombe nimekunywa miaka mingi na tuseme Kama miaka 10.
Yeah. Miaka kama ngapi? Eish.
Na nasema tu vile ama ndugu zangu wamesema hapa, vile hiyo crime hakuna faida yenye mtu ameona. Hadi mimi kwa hiyo pombe hakuna faida nimeona. Nisema ukweli, nilikuwa na job ndio, lakini unapata nile unakunywa unakunywa mpaka unakuja unaharibu hiyo job bado. Nakumbuka hadi kuna siku niliharibu job ya kambao juu ya tei tu.
Per month.
Mpaka unapata nile unakata maji, unandonyo vitu zako za keja, una mpaka inafika pale mpaka unadozi chini. Na ulikuwa mpaka na bed.
Na ulikuwa na job, ulikuwa na
Uko na bed, uko na vitu zote za keja, ulikuwa hapo na kamtu ushakakumrusha juu tu ya steam tu bado.
Na by the way, sasa hizi vitu unaziuza uende ukunywe.
Unaziuza ndio uende ukunywe. So mimi naweza sema hiyo life si life mzuri. Juu ilifika point mpaka hata afya yangu. Afya yangu inadhoofika kabisa.
Yes.
Juu hadi ilikuwa inafika mahali nikienda haja ndogo hivi, unapata mpaka ile mkojo inatoka nikaa damu. But nashukuru Mungu kwa sababu tunasabiki Mungu wa second chance. Na mimi naweza sema asante kwa Mungu juu hata kwa hii nafasi amenipatia tena. Ndio niliweza kuovercome. Niliweza kuovercome. Hata nashukuru sana best yangu hapa Mike.
Yes.
Ndio aliniinvite hapa church.
Mike ako wapi? Oh, Mike, yes.
Ndio aliniinvite hapa church.
Mike hata alikuwa kwa tei sana. Lazima uta comment something. Yes.
So hiyo life ya pombe mimi naweza sema tu wenyewe haina faida. Haina faida. Juu mwisho wake it's either ni mauti. Juu huwezi juu hasara ama mauti. Hiyo pombe mimi mwenyewe naweza ambia mtu mwenye anakunywa hiyo pombe hakuna faida inaweza kumletea.
Yes.
Wachana tu na hiyo pombe. Juu hata tuko na theme yetu hapa inasema alcohol is not the way.
Yes. Oh, yes.
Jesus is the only way.
Only way.
So hiyo pombe mimi nionyesha mambo mob sana. Ni vile hata zingine siwezi nipata time enough ya kuzielezea hapa. Lakini tu in short naweza sema pombe hakuna faida inaongezaga kwa maisha ya msee. Ile kitu inafanyaga kwa life yako ni kukudhuru. Inafanya unakosana na family, unakosana mpaka hadi na mamorio, unakosana mpaka na community juu ya pombe.
Yes. Ni ukweli.
So mi pombe naweza sema yenyewe sio njia. Yesu ndio njia.
Amen. Wow, powerful. Kwa hivyo tuna encourage kila kijana ambaye uko hapo nje ya kwamba umesikia pombe sio njia. Please overcome pombe, because unasikia my son hapa alikuwa dina job ya 20,000 per month, lakini akaipoteza juu ya pombe. And painful ni ya kwamba hata kile ulinunua unauza tena ndio uweze kunywa pombe. By the way, unajua nimeona watu hata wakiuza nguo zao za mwili ndio mtu akunywe. So tunakuwa advice kijana, achana na pombe. Kama tu join hapa tuserve Yesu, na kama uko mbali na sisi, tafuta mahali kuna church nzuri, mahali ambapo unaweza enda userve Mungu, uokoke, uingie pale ufunzwe mafunzo mazuri ambayo inaweza fanya maisha yako iweze kubadilika. So I think nimeshukuru sana the way tumeongelesha vijana pale nje, because sasa wamejua drugs is not and crime is not and prostitution is not and alcohol is not So tunawa encourage muweze kuovercome hizo vitu, mkuje in the house of God, mserve God.
the way, the way, the way, the way.
Tuko na space yenyu, tuko na room yenyu, tuko na kile mnahitaji in church. And not only our church, because wengine labda hawezi fika hapa, labda wengine watatusikia wakiwa Mombasa. Si watafute church huko Mombasa.
Yeah.
Unajua pia kule Mombasa kuna vijana pia saizi yenyu wameingilia crime sana na wanasumbua watu sana. So tunaweza wa encourage au vijana watafute church, si ndio? Na watafute right teachings, because right teachings pia ni za maana. Because one of the things tumefanya hapa ni kuwasetia platform ya the right teachings ndio ziweze kuchange na kutransform your minds. So tuna encourage hao vijana msiingilie hiyo mambo please. Kuweni vijana wazuri, msikubali pia kukufa premature death. Na mserve Mungu na mtabarikiwa. So tumekuwa na wakati wa kuongelesha vijana. Hii ni timu ya church hapa Kayole, tuko Kayole, tuko based Matopeni. But hao vijana wametoka kona nne zote za Kayole, na tuko hapa hivi ku make sure ya kwamba our young people hawakufi premature death. We know Kayole sometimes ukitaja Kayole inajulikananga na mambo mabaya.
Baadaye vijana wame make sure ya kwamba wata make sure ya kwamba Kayole itajulikana na sifa nzuri. Naona many people coming to Kayole kupokea good report because mambo za ubaya zinaisha Kayole, na Mungu atawatumia in a mighty way na atawapatia what it takes as tuna grow in faith, as tuna grow na zile mambo tunafunzwa hapa church. Mungu atawatumia in a mighty way kuleta sura mpya Kayole. So I see so many people watakam Kayole, ama muoni hivyo? They will come, si ndio? Because sasa Kayole itajulikana na crime. Na by the way, hata sasa tunapoongea, si hata pa Malaysia tuko kulikuwa kunajulikana ni pabaya Lakini sasa si mmechange, mmeleta picha mpya.
Sana.
Wale walikuwa wanaitwa Malaysia si ni nyinyi? Wale walikuwa wanaitwa Gaza si ni nyinyi bado? Crime ni nyinyi, pombe, drugs ni nyinyi, lakini leo mko in the house of God. So wasikuje kutafuta Gaza juu huku hakuna Gaza, na wasikuje kutafuta msee wa crime because huku hakuna, because mmedecide kubadilisha your community na kuipatia sura mpya. So pia vijana wengine kwa community zingine zote pia hao tunawa encourage wabadilike na walete picture nzuri katika community zao. My son, labda kuna kitu unataka kusema and then to
Nimefeel niseme hii point. Unapata unaweza kuwa na stress ama unapitia kitu fulani.
Yes.
Lakini hii si solution. Hakuna vile ati pombe utaenda kwa pombe uko na stress. Sema utatolea stress zako hapo.
Hakuna.
Ile kitu inafanyikaga, unaendaga hapo, unafikiria, unajidanganya uko in control, but in reality uko out of control. Utapata hiyo masaa unaenda hapo kwa hiyo baa ama hiyo club, utatumia ile ndio yote utakuwa nayo. Ngware ama masaa ingine ukiamka unapata huna kakitu, ile stress bado inarudi na kupiga mara ngapi? Mara mbili. Kwa hivyo acha ukiona hiyo stress ama ma depression ama mambo zinakusumbua, tafuta hapa tuko mamuri wengi. Tafuta tu muri wako wa church. Kama mwambie ni aje, mimi napitia hii na hii, mimi napitia hii na hii. Lakini kitu sitakudanganya ukimbia ati sijui uende ukule jaba, uende ufanye nini. Huko stress haitatoka.
Ndio itaongezeka.
Itatoka tu kwa hiyo muda, lakini hizo shughuli unafanya zikiisha, itarudi tena times two. So hata pia company ni kitu ya muhimu sana. Company ni kitu ya muhimu. Mtu asijidanganye ati kutoa stress kwa ulevi ama nini ama nini. Tafuta ile company unajua ina work na God. Hapo ndo utapata usaidizi.
Amen.
Amen.
Hallelujah. So imekuwa furaha yetu kuongelesha vijana hapa Kenya. Please tunawaomba tu ya kwamba mpende Mungu, mpende right teachings because ita change your mind. Mpende church, na mta grow in faith, mta grow spiritually and physically. By the way, pia hapa mna grow spiritually and physically. Because physically pia tunawaona. Amen.
Amen.
Na pia spiritually tunafanya nini? Tunawasaidia. So enda church ugrow spiritually na ugrow physically, because church iko na kila kitu. Iko na spiritually things na iko na physically things, na itakuguide in the right way. So mnaendelea, mna growaje faith? Faith zenyu zina grow?
Yeah, sana.
Amen. Mna grow kwa word ya Mungu.
Yeah.
Mna preach huko nje.
Yeah, tuna preach.
But And I thank God because tunaongezeka kila siku.
Tunatoka kupreach.
Tunaongezeka kila siku. So hii teachings sitaki ishie hapa. Nataka niambie Nakuru, we are coming in Jesus name. Amen. Hawa vijana wanakuja Nakuru.
Amen.
Tunakuja kumeet vijana wa Nakuru na tunakuja kuwaongelesha na kuwapea testimonies ya vile tuli overcome.